Karibu ungane nasi siku ya leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambapo tutaenda kuongelea haki za raia wa Tanzania tukijikita katika sakata la watu wa Ngorongoro au hamisha hamisha ya Ngorongoro. Hii ni ikiwa tu huyu mwanamapinduzi ambaye ni Askofu Machumu amekuwa ni mwanaharakati wa muda mrefu kutetea haki za raia wa huko Ngorongoro. Kwa hiyo ungana nasi usikilize yale ambayo ataenda kuongelea juu ya utetezi huo. Karibu. Karibu sana Baba Askofu.
Asante sana. Asante sana kwenye studio za Haki za Binadamu na Haki TV.
Okay. Na leo tumekuita hapa ukiwa kama mwanamapinduzi ambaye umekuwa ukitetea haki za binadamu na kutoa sauti yako juu ya ukiukaji wa haki za binadamu hapa nchini Tanzania. Lipo suala ambalo linaendelea huko Ngorongoro. Labda tu tuambie uhalisia wa Ngorongoro, kinachoendelea pale ni kipi hasa, na hili suala la kesi yao ambayo tumeona uamuzi umetoka jana, una kitu gani cha kusema juu ya sakata hilo?
Kwanza ningetamani watu wafahamu Ngorongoro ni wapi. Ngorongoro ni Tanzania, kwenye mkoa wa Arusha. Kwa hiyo Ngorongoro ni kati ya wilaya 7 za mkoa wa Arusha. Na Ngorongoro ni wilaya yenye jimbo moja, lakini ina tarafa zake tatu. Tarafa ya Loliondo, tarafa ya Sale na tarafa ya Ngorongoro. Na ina kata 28 pamoja na vijiji 72. Kwa hiyo imekuwa na sifa kubwa na kujulikana duniani Ngorongoro kwa sababu ya mbuga ya wanyama ya Ngorongoro.
Okay.
Lakini ndani ya Ngorongoro kuna mbuga nyingine ya Serengeti, wanapakana Serengeti pia kama huko Loliondo huko. Na kwa hiyo kwa sababu ya sifa yake kubwa kama ni mbuga ya wanyama ya Ngorongoro, Ngorongoro, Ngorongoro. Lakini ni Ngorongoro kabisa ambayo sio yote mbuga ya wanyama. Ina watu wanaoishi huko, ina madiwani wake, ina wenyeviti wa vijiji vyake, ina mbunge wake, na ni wilaya kabisa ambayo ina ofisi zote, mashule, mahospitali, makanisa kabisa. Kwa hiyo ni wilaya. Na hii wilaya ni kati ya wilaya nyingi ambazo zimekuwa na bahati ya kuwa karibu na rasilimali za taifa hili, hasa kwa upande wa mbuga za wanyama. Ziko wilaya nyingi kama wilaya ya Meatu kwa upande wa Serengeti kwa mfano. Wilaya ya Meatu, wilaya ya Itilima, wilaya ya Bariadi, wilaya ya Busega, wilaya ya Bunda, wilaya ya Serengeti, wilaya ya Tarime. Na unaelekea ukaenda Kenya huko. Lakini upande wa pili ukivua kutokea Mugumu pale kuelekea unaenda upande wa Arusha sasa. Tukutana na wilaya na hiyo wilaya ya Ngorongoro sasa ambayo ni upande wa Loliondo. Kwa hiyo ni mojawapo ya wilaya ambayo pia iko kando kando ya mbuga ya Serengeti, lakini pia hiyo mbuga yenyewe hifadhi ya Ngorongoro yenyewe. Sasa kilio kimekuwa kikubwa sana kila mahali palipo na rasilimali za taifa hili. Tumekuwa na kesi nyingi kwenye rasilimali hasa madini. Watu wanafukuzwa fukuzwa, yanayopatikana madini wanafukuzwa. Wachimbaji wadogo wanafukuzwa, wanapewa something. Siku hizi wanapewa mpaka wa China sasa, sio wale wawekezaji wakubwa, wadogo wadogo tu kama wa China hao wanachimba kama wazao wa kwetu hapa. Lakini pia umeona kesi nyingi zimetokea kwenye mbuga za wanyama zingine. Kama Katavi, nenda Mikumi na sehemu zingine zote. Mambo ni yale yale, kwamba mwananchi wa kawaida anapokuwa anaishi karibu na rasilimali za taifa hili, badala ya kuwa na furaha ndivyo anavyokuwa na huzuni zaidi, anavyokuwa na tabu zaidi, anavyokuwa mateso zaidi, na anavyokuwa maskini zaidi.